Ya wana wao kufa maji walipokuwa wakiogelea kwenye mto Kwilitel eneo la Kamito kaunti ya Pokot Magharibi. Wanafunzi hao wa gredi ya tatu walikuwa wakijiburudisha na wenzao kabla ya mkasa huo kutokea. Mwanahabari wetu Daniel Omayo na taarifa hii kwa kina.
Katika mkasa ambao umewaacha wakazi wa kijiji cha Kamito, kaunti ya Pokot Magharibi, katika wingi wa machozi na maswali chungu nzima. Wanafunzi hao walikumbana na mauti walipokuwa wakiogelea kwenye mto Kwilitel. Si mara ya kwanza wanafunzi wa eneo hilo kuogelea, lakini tofauti na siku nyingine, wakati huu sauti ya mauti ilibisha hodi. Jane Opata ambaye ni nyanyake mwanafunzi Isaac amedokeza kuwa ni jambo la kusikitisha zaidi kumpoteza mjukuu wake.
Hiyo mtoni hata wakuje waone waweze kuona vile wataweza kufanya, kwa sababu hiyo mtoni imemaliza watoto. Sasa ni watoto wanne ama watano ndio wamesama kwa hiyo mtoni, pamoja na ng'ombe naye imesama ndani. Sasa hiyo mtoni imekula watu wengi sana. Tungeomba msaada kutoka kwa kaunti ama kwa serikali wetu.
Julius Limasia, mzee wa kijiji cha Kamito, ameomba wakazi pamoja na wazazi kuwapa ilani watoto wao kuepuka kuogelea kwenye mto huo, akiongeza kuwa mto huo umeangamiza vijana wadogo kuwa marafiki.
Kwa majina naitwa Julius Limasia, mimi ni mkaaji wa area hii. Kwa hivyo hii mto Kwilitel imeleta hasara kubwa sana katika area hii. Kwa hivyo kufikia sasa watoto wanne wamefariki kwa mto na ng'ombe moja.
Andrew afika kilichojiri majira ya jioni ya mkasa, akilalama kuwa mto huo umekuwa ukiwakosesha usingizi, kwani maji yakijaa huwa hatari kwa usalama wa binadamu na mifugo.
Andrew Limasha, mimi ni mkazi wa sehemu hii. Jana tulipatwa na mkasa ambao watoto wawili walizama katika hii mto. Nilikuwa katika safari zangu za jioni, ndiposa nikaletewa ripoti kwamba kuna watoto wamezama katika hii mto. Kufika mahali pale nikathibitisha ukweli watoto wako ndani, kwa sababu nguo yao walikuwa wametoa nguo ilikuwa upande ule.
Daniel Omayo, Runinga ya Look Up.
Naam, kwingine kwa mtazamaji.